Wakati huu tunakukumbusha mengi yanajiri hususan katika viwanja vya Sabasaba. Tutapata kufahamu pia kutoka kwa mwenzetu David Wakarungi kuhusiana na kile ambacho kinajiri, ambapo maonyesho haya yanaendelea na yapo mpaka tarehe 13 ya mwezi huu wa 7. Habari za hapo David, na karibu sana utujuze.
Asante sana Hilda Foya, na moja kwa moja tuko katika viwanja vya Sabasaba. Maonesho ya msimu wa 48 yanaendelea, na mahususi kabisa kwa sasa tupo katika banda la Wizara ya Ardhi na tumekuja kuangalia mchakato wa kutoa hati ya papo kwa papo, na tunafahamu kwamba hati imekuwa kizungumkuti, watu masuala ya ardhi yanaibua hoja za hapa na pale na mambo ni mengi sana, lakini kwa sasa tupo katika banda hili la ardhi na mwenyeji wetu ni Rehema Mwinuka. Rehema Mwinuka yeye ni kamishina msaidizi wa masuala ya ardhi na ndiye anatukaribisha hapa. Habari za wakati huu?
Nzuri tu, kwema kabisa.
Ndio, kwema. Mnatunyima nini hapa?
Tunawanyima huduma bora.
Huduma bora. Sabasaba inaendeleaje?
Sabasaba inaendelea vizuri, tunamshukuru Mungu, mwitikio ni mzuri, wananchi wanakuja, tunawahudumia, wanapata hati zao.
Ndio. Asante sana Rehema, na mahususi kabisa kipi tunakiangalia kwa undani zaidi leo hapa?
Kwa undani zaidi leo tutaangalia utoaji wa hati za papo kwa papo, kwamba mwananchi akifika hapa na nyaraka zake ambazo zimekamilika zitapokelewa, zitakaguliwa, kama zimekidhi vigezo vyetu atalipia. Baada ya kulipia ataandaliwa hati yake na ataondoka na hati yake. Kwa utaratibu ni huo.
Ndio, tuangalie sasa mchakato ulivyo.
Sawa.
Wewe ndo mwenyeji wetu, tupitishe hapa, tunaanzia wapi hadi wapi? Ndio.
Sasa twende kwenye banda ya manispaa. Tunazo manispaa zetu zote hapa, ambapo wananchi wa manispaa zote wanaweza kuleta maombi yao na yakafanyiwa kazi na wakaondoka na hati zao wakiwa katika banda letu.
Ndio.
Twende kwenye banda la manispaa ya Temeke na Ilala hapa, tunaweza tukaona ni namna gani shughuli zetu zinafanyika.
Jamani, habari ya wakati huu? Niko na mwenyeji, sijawavamia. Karibu sana.
Asante sana.
Ndio.
Kwa hiyo mwananchi akifika hapa na nyaraka zake zitapokelewa, na nyaraka ambazo zinahitajika
Ndio. Ndio. Tunaomba utusaidie faili hilo. Ndio.
ni chache tu.
Ndio.
Mwananchi anatakiwa awe amejaza fomu ya maombi.
Ndio.
Akishajaza fomu ya maombi ya kumilikishwa ambayo inaonekana kama hivi, tutahitaji pia awe na kitambulisho chake cha NIDA ili tuthibitishe kwamba huyu mtu ni Mtanzania, kwa sababu sheria yetu hairuhusu wageni kumiliki ardhi isipokuwa kwa uwekezaji. Kwa uwekezaji wanaruhusiwa kumiliki ardhi, lakini kwa kawaida hivi lazima uwe Mtanzania. Kwa hiyo lazima tuwe tuna uhakika kwamba huyu tunayemilikisha ardhi ni Mtanzania, hivyo anatakiwa kuleta kitambulisho cha NIDA. Vile vile anatakiwa kuwa na fomu ya uhakiki wa milki, kwa maana majirani zake, viongozi wake wa serikali za mtaa wanamtambua kwamba huyu mtu eneo ni la kwake, na majirani zake wanamsainia zile fomu.
Ndio.
Kwa hiyo ndio hivyo vitu ambavyo anawasilisha hapa kwetu. Taarifa zetu zote zipo kwenye mfumo, kwa maana ya ramani zake zipo kwenye mfumo. Kwa hiyo tutakiona kiwanja chake kwenye mfumo, tutaingiza taarifa zake, atapata bili kwenye simu yake ya kulipia shilingi 5,000 ada ya maombi ya hati. Akishalipia bili, faili lake linaanza kuzunguka sasa, yani kwa maana ya kwenye mfumo.
Okay. Kwa hapa hii ni hatua ya mwanzo kwa hiyo. Ndio.
Faili lake litaenda kwa afisa mipango miji. Afisa mipango miji atakipa matumizi kile kiwanja kwa mujibu wa mpango uliopo. Kama ni makazi, basi ataandikiwa pale matumizi ya kiwanja hiki ni makazi chini ya kifungu hiki, kijifungu hiki. Kama ni makazi na biashara, kama ni viwanda, kama ni nini, kila mtu atapewa kulingana na mpango uliopo kwenye nani zetu. Inatokea pia mwananchi anaweza akawa amejaza yeye anataka biashara, lakini kwenye mipango yetu sisi pale ni makazi. Kwa hiyo hatutaweza kwenda na matakwa yake, tutaenda na mpango ulivyo. Lakini upo utaratibu pia wa kubadili matumizi, anaweza akaufanya baadaye.
Ndio. Tuangalie hatua nyingine leo.
Hatua inayofuata, faili ile ikitoka kwa afisa mipango miji akishatoa matumizi, litaenda kwa wathamini, watatoa gharama anazotakiwa kulipa ili aweze kupata hati. Akishapatiwa zile gharama, akilipa, hati itaandaliwa.
Kwa hiyo huu mchakato wote wa kutoa hati papo kwa papo unafanyika hapa, mchakato ambao huwa unachukua labda mwezi hata miaka kadhaa, unafanyika kwa siku moja,
Unafanyika kwa siku moja, Sabasaba.
mtu afike tu Sabasaba. Ndio, tuendelee kuangalia nani hatua nyingine. Na mtazamaji, tupo katika banda la Wizara ya Ardhi katika maonyesho haya 48 ya Sabasaba, na tupo na mwenyeji wetu Rehema Mwinuka, huyu ni kamishna msaidizi wa ardhi. Tunaangalia mchakato wa kutoa hati papo kwa papo. Kwa hiyo kama uko Dar es Salaam na una changamoto ya hati, basi ukifika katika banda hili mambo yatakuwa mazuri sana. Ndio.
Hili ni banda la manispaa ya Kinondoni ambapo mchakato ni ule ule kama nilioelezea kwenye banda la Ilala na Temeke.
Ndio. Okay. Okay. Okay, tusogee hapa.
Hapa wapo Ubungo na Kigamboni, kwa hiyo wananchi wa maeneo hayo wanahudumiwa katika banda hili Ubungo na Kigamboni.
Ubungo na Kigamboni. Asante sana.
Katika banda letu pia tuna mkoa wa Pwani, wapo na wenyewe wanapata huduma za hati hapa.
Ndio. Ndio.
Wizara yetu pia ina vitu vingi vingi ambavyo inajihusisha navyo.
Okay.
Ina vyuo vya ardhi, mfano pale tuna banda kwa ajili ya chuo cha ardhi Tabora, kuna kitengo hapo cha miliki, kuna chuo cha ardhi Morogoro, Arimo.
Na Rehema, tukaangalie sasa hiyo hati ya papo kwa papo.
Haya, tutaenda pale kwenye kliniki yetu.
Ndio. Na tunaelekea katika kliniki ya ardhi, tunaona kuna wananchi kadhaa hapa wanahudumiwa taratibu, na mchakato mzima ni swala la kutoa hati papo kwa papo. Kuna watu ambao huwa wanafuatilia hati hadi pengine miaka inapita ama miezi inapita na usumbufu wa kuzunguka hapa na pale, lakini hapa unafika katika banda hili unapata hati ya papo kwa papo. Okay, tuendelee.
Kama nilivyokwisha eleza utaratibu, hapa ni sehemu ya mwisho ambayo mwananchi wetu atakuja kupata hati yake.
Ndio. Ndio.
Hati kamishna akisha idhinisha itaenda kwa msajili wa hati. Dada yetu pale Adija atasajili, akishaisajili mwananchi ataprintiwa hati yake. Kwa hiyo tunaweza tukaona.
Tuangalie kwa undani mchakato ukoje. Si tusogee zaidi ama inakuwaje? Nataka au unaweza nikaongea na ndugu yangu pale.
Unaweza kuzungumza.
Okay, asante sana. Ngoja nisogee hapa. Jamani, habari za asubuhi waungwana.
Nzuri sana.
Habari yako ndugu yangu?
Safi, karibu.
Sawa, pole na hongera kwa kazi.
Asante sana, karibu.
Unaitwa nani?
Frederick Bruno Msafiri.
Ndio, Mr.
Yeah.
Msafiri, hapa ni kipi kinaendelea?
Hapa tunatoa hati za elektroniki.
Okay.
Hati mpya, mfumo mpya wa kumilikisha viwanja kwa mfumo wa elektroniki, na kwa Dar es Salaam sasa hivi tunatoa hati za namna hii kama ambavyo natoa sasa hivi, unaweza nitakuonyesha.
Camera person anaweza akaja akawa anapiga usiprint, yani tamani tuone huo mchakato. Ndio.
Actually na ndio tunaandaa na print, utaona print out sasa hivi naitoa hapa, mtaweza kuona ya.
Okay.
Yeah. Hati zetu za elektroniki ya hapa hati iwe tayari.
Hii hati iko tayari. Na hii hati ni ya kiwanja gani, wapi, mkoa gani, kwa maana hapa Dar es Salaam?
Ya, hii hati ni ya inatoka halmashauri ya manispaa ya Kigamboni na eneo la Vijibweni.
Okay.
Ehe, ndugu Hamisi Salum Masudi Hamisi ndio mmiliki wa ile eneo.
Na kiwanja chenyewe kipo wapi? Naona kama kuna vidoti ama unamaanisha nini hapa?
Kiwanja kipo Vijibweni, kwa maana kwamba ndio sehemu ambayo kiwanja hiki kinapatikana.
Okay. Ndio.
Ehe, na mmiliki kama nilivyoelezea hapo, hati yetu ndio kama hii. Hii ndio hati za kisasa, hati za mfumo mpya wa kielektroniki ambazo kwa Dar es Salaam tunatoa.
Ndio. Hapa naona hii hati tayari imekamilika.
Na
Huyu amekuja lini?
huyu hapa tuna namna mbili.
Ndio.
Kuna wanaokuja moja kwa moja kwenye programu ya Sabasaba kumilikishwa kuanzia mwanzo hadi mwisho, na kuna ambao tayari walishafanya maombi yao halmashauri. Sasa ni tunakamilisha, tuna ile fast track, tunapa huduma wananchi kwa haraka. Kwa lengo la Sabasaba ni hilo, pamoja na wale ambao mwanzoni walishafanya process zao huko halmashauri, lakini vile vile wanaokuja fresh tunawapokea na tunawatolea hati zao hapa hapa kwenye banda letu la Sabasaba.
Na wanasemaje sasa kuona hati inatoka papo kwa papo wakati huwa ni swala ambalo kwa kweli ni kizungumkuti?
Kizungumkuti kwa maana kwamba labda ni mazoea tu, lakini sisi sasa hivi mkoa wa Dar es Salaam tupo vizuri.
Ndio.
Sema tupo vizuri kwa maana kwamba tunatoa hati kwa wakati, hati nyingi kwa wakati mfupi, kwa muda mfupi sana, kwa sababu mfumo huu unaturuhusu kutoa hati nyingi ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo ndio advantage ambayo sasa hivi wanayo, na wananchi kwa asilimia kubwa Wamekuwa wanaitikia. Sasa hivi tunatoa hati nyingi sana Dar es Salaam kwa sababu watu wanaona results, wanaona. Yeah.
Okay. Asante sana ndugu Msafiri, tunaweza tukarudi kwa Bi Rehema Mwinuka ambaye ni kamishna msaidizi wa masuala ya ardhi. Kule tuendelee, ndo mwenyeji wetu bwana. Ndo tupo katika banda la Wizara ya Ardhi, viunga ni Sabasaba, maonesho ya 48, na ni mchakato tu wa kutoa hati ya papo kwa papo. Tumetoka kwa ndugu Msafiri, sasa hivi tuko kwa mama yetu hapa. Ndio habari ya wakati huu?
Salama tu ndugu mtangazaji, kwema kabisa.
Ndio. Kwema? Ndio. Hapa nawe.
Hapa ni ofisi, naitwa Hadija Milulu, msajili wa hati msaidizi mkoa wa Dar es Salaam.
Na kwanza tunaongea na nani? Msajili wa hati msaidizi, asante sana. Na hapa kinaendelea nini?
Kimsingi hapa kinachoendelea ni utoaji wa hati za papo kwa papo ambazo zimeshughulikiwa tukiwa katika viwanja hivi vya Sabasaba. Kwa hiyo wananchi wako hapa kwa ajili ya kupata huduma hii ambayo inakuwa imefanyika maeneo haya ya viwanja vya Sabasaba. Kwa hiyo tunaendelea na utoaji wa hati hizo. Kama unavyoona wananchi wetu wapo hapa wanasubiri huduma na sisi tunaendelea kuwahudumia.
Asante sana. Naona wananchi wanasubiri huduma. Napata wasaa, fursa adhimu ya kuzungumza na mwananchi hapa ambaye yeye hati yake inashughulikiwa, na kama itakuwa tayari tutafahamu. Habari ya wakati huu mama?
Njema,
Ndio. Naendeleaje na huduma?
naendelea vizuri sana.
Ndio. Unaitwa nani?
Naitwa Leontina na Kalengo.
Mama Leontina, vipi mchakato uko vipi hapa?
Mchakato kwa sasa hivi mimi nimeona ni mzuri tu.
Ndio.
Ukishapata go ahead kuanzia manispaa akifanya mchakato wake, akikupeleka ardhi, ukija hapa haina shida. Ukishapata mrejesho kwa msajili kwamba kazi yake imekamilika, unakuja moja kwa moja hapa, hamna shida, unawaonyesha wanakufanyia kazi yako.
Ndio. Umefuatilia hati kwa muda gani sasa?
Kwa sababu unajua mambo ya hati yana process ndefu. Sio kitu cha kusema nimefanya jana na leo nimepata, si rahisi. Ni kuanzia mwaka jana nilikuwa naenda taratibu, ananielekeza kafanya hivi, fanya hivi, mpaka mwisho wake imetimia leo. Yes.
Hongera sana. Kwa hiyo ndio hii hapa ambayo tunaiona.
Asante. Ndio hiyo hapo.
Okay.
Nimefurahi sana yani basi.
Kwa hiyo leo na pokea hati yako bwana mama.
We, leo mbona utanikoma? Naweka.
Jamani, hati inapokelewa mubashara. Ndio, tukiwa na Rehema Mwinuka hapa pamoja na mama Leontina.
Ndio.
Ndio. Hongera sana.
Asante najisikia furaha vibaya sana.
Unajisikiaje kupokea hati yako? Ndio. Na hii hati inamaanisha nini sasa kwako?
Kidogo ni naaminisha kwamba mimi sasa hivi yani natembea kifua mbele kwamba ardhi inanitambua mimi sio mvamizi. Na ni kitu ambacho kinanipa ushahidi kwamba ninapomiliki hapa pako sahihi. Ndio.
Ndio. Asante sana na tunashukuru sana Mama Leontina. Bi Rehema, hongereni sana.
Asante sana, na ukitokea mgogoro tutakuwa upande wake kwa sababu mipaka ya kiwanja chake tunaijua. Kwa hiyo tutakuwa shahidi kusema kwamba huyu mama anaishia hapa.
Mkumbushe anayepaswa kuja Sabasaba kwa ajili ya hati papo kwa papo aje na vitu gani tunavyomaliza.
Aje na kitambulisho cha NIDA na kuna fomu za kujaza atapatiwa. Yeah.
Okay. Kuna vingine zaidi hapo
Pengine zaidi ya hapo kwa kweli ajiandae tu na hela ya malipo.
ambayo ni shilingi ngapi?
Kuna shilingi 5,000 ya application, lakini gharama nyingine zinategemea ukubwa wa kiwanja na matumizi yake na mahali kilipo.
Ndio.
Kwa hiyo hazifanani.
Asante sana.
Lakini gharama zetu ni nafuu ambazo mwananchi yeyote anamudu.
Asante sana. Hatuna la ziada kutoka katika banda hili la Wizara ya Ardhi, viunga vya Sabasaba, maonesho ya 48, na hii ni hati ambayo leo mama yetu hapa amepata hati yake safi kabisa, na hii ikiashiria kwamba ni mmiliki halali wa ardhi husika hapa. Ni kiwanja kutokea Buyuni, Ilala, manispaa ya Ilala jijini Dar es Salaam. Kwa wale ambao hatujawahi kuona hati, pengine hii ndio fursa ya kuona hati kwa mara ya kwanza. Sijui kwa unaona hati feki huko. Hii ni hati halisi ambayo imetolewa na Wizara ya Ardhi. Mwenyeji wetu hapa alikuwa ni Rehema Mwinuka, kamishina msaidizi wa ardhi. Shukran sana.
Asante sana, lakini naomba tu kusema pia wenye hati za Dodoma pia zinapatikana hapa. Kama mtu ana kiwanja Dodoma ana uwezo wa kupata hati yake kwenye banda letu. Kwa hiyo tunawakaribisha. Yeah.
Asante sana. Haihitaji connection jamani kufika Sabasaba. Ni wewe tu, muda wako na vitu kama hivyo. Masuala ya hati yanapatikana hapa. Mimi ni David Wakarungi, nirejeshe matangazo haya kwa studio. Good luck na Hilda Foya.
Naam, shukran sana David Wakarungi. Kama alivyoeleza hapo, tayari yupo mkazi aliyepata hati yake, lakini kwa wale ambao wenye viwanja Dodoma na hapa Dar es Salaam, kliniki hiyo ya ardhi utaipata hapo.
Hiyo ndiyo hati. Ogopa matapeli. Sio ukapewa hati iko kama cheti cha kuzaliwa. Ile alionyesha pale ndo hati inaonekana inafanana vile. Kwa hiyo sio ukapewa karatasi haieleweki, ukapewa bara hati yako hii hapa. Sababu siku hizi watu wengi wanapigwa viwanja.
Kwa sababu ina seal kabisa.
Kabisa kabisa.